Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Audhu billahi minashaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi ajmain, amma baad. Tuko katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini tuko na challenge ya COVID-19. Ramadhani katika zama za COVID-19. Kawaida yetu tunafuturu iftari ljamai, kufuturu kwa pamoja, lakini kwa sababu ya ugonjwa huu twaweza kufuturu, lakini tutafuturu majumbani kwetu. Twaweza kufuturisha watu aidha kwa kuwapatia chakula ambacho hakijapikwa ama chakula ambacho kishapikwa lakini wakati ambao haujaingia wakati wa kafyu, tukawapelekea majumbani wale maskini, majirani na marafiki. Na pia twaweza kama wanavyofanya wengine, tukashirikiana na hoteli tukaandikisha cards, alafu tukawapatia wale wanaostahiki zile kadi waende wakachukue chakula kabla ya wakati wa kafyu. Katika wakati wa kawaida tumezoea kuswali tarawehe, lakini katika misikiti. Kuweko kwa kafyu haimaanishi kuwa hakuna tena tarawehe. Tarawehe tutaswali, lakini tutaswali majumbani kwetu. Mume au baba katika nyumba atasalisha na watoto wake na mkewe watafuata nyuma. Hata ikiwa kuna wanawake peke yao, wao baina yao kwa wao watasalishana. Hata kama mtu hakuhifadhi Qur'ani sehemu kubwa, hata katika zile sura ndogo ndogo aweza akasoma, aweza hata akaunganisha sura 2, 3, 4, 5 katika raka moja na akasalisha, kisha akaripiti zile zile alizozisoma. Hayo pia yafaa. Katika siku za kawaida tumezoea kusikiza darasa misikitini. Wakati huu haumaanishi kuwa hatuwezi kusikiza darasa. Twaweza kuendelea kusikiza darasa zetu kwa kupitia katika channel za Kiislamu. Kuna channel nyingi za nchini, za nje pia. Twaweza kusikiza darsa katika live streaming kama mashekhe wengine wanavyofanya kupitia katika mitandao tofauti tofauti, mfano Facebook, Zoom na kadhalika. Ile misikiti ambayo yako mitaani, shekhe au imam aweza akawa yuko peke yake ndani ya msikiti na akawahutubia wale majirani wa msikiti, na hayo ni mambo ambayo yawezekana katika zama hizi. Tumezoea kwenda umra katika mwezi wa Ramadhani, lakini wakati huu haitowezekana. Kwa hivyo zile zile pesa, kwa sababu madhumuni ya mtu kwenda kufanya umra ni apate thawabu na ajiri na asamehewe madhambi yake. Zile pesa za umra waweza ukawafuturisha watu, ukanunua chakula ukawapatia maskini, na hivyo hivyo thawabu zake insha Allah biidhnillahi taala utazipata. Pia Mtume sallallahu alayhi wasallam ametufundisha kuwa yoyote ambaye atasali salati alfajr kwa jamaa, kisha akakaa pale pale aliposwali, akawa analeta adhkar, anamswalia Mtume sallallahu alayhi wasallam, anasoma Qur'ani mpaka jua likachomoza, baadaye akasali raka mbili, basi thawabu zake na ajira yake ni kama alofanya umra. Tumezoea kufanya itikafu katika misikiti katika zama za kawaida, lakini Ramadhani hii haitowezekana. Kwa hivyo tunatakiwa tukae majumbani kwetu, stay at home, uwe unasoma Qur'ani kwa wingi, unaleta adhkar kwa wingi, unafanya khairat nyingine, hata sadaka waweza ukatoa sadaka kwa kupitia kwa mtandao, mfano wa M-Pesa na mambo kama hayo. Kwa hivyo ibada zawezekana, khairat zawezekana, kama vile katika Ramadhani ya kawaida na Ramadhani hii ambao tuko katika mtihani huu wa COVID-19, pia tuweza kuendelea na ibada zetu na tukafanya khairati. Wajazakumullahu khairan, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.